Sawa.
Kila binadamu unaomuona, yani katika relationship au kwenye ndoa kuna love language tano, na kila mmoja huwa anayo moja, ambapo ukijua ile love language ukifanya tayari mnavuka kwenye winter mnaenda kwenye summer automatically.
Okay.
Sio, unanielewa?
Ndio.
Labda nijaribu kumention love language. Na love language kwenye love language ya mtu huwa inatengenezwa kulingana na mazingira aliyokulia,
Aliolelewa.
aliolelewa, ndio inatengeneza love language.
Okay.
Sio, unaelewa eh?
Eh.
Ehe. Kuna mwingine love language yake wanasema love language yake ziko tano, ambao moja ambao nazikumbuka, moja inaitwa acts of service, mbili inaitwa physical touch, tatu inaitwa gift kama love language. Sio, unanielewa eh?
Ndio.
Ya nne siwezi kuzikumbuka zote actually, lakini nitatoa mfano kwa hizo ambazo nimezitaja. For example, kuna mtu ili aamini kama anapendwa huwa lazima aletewe zawadi. Yaani love language yake ni zawadi.
Ndio.
Utafanya yote utaonekana hujafanya kitu, lakini usipomletea zawadi hajihisi kama amependwa. Sio, unaelewa eh?
Ndio.
Kwa hiyo love language, unapokuwa unaongea love language ya partner wako, unamfanya love tank yake kuwa full.
Ndio.
Ndo sasa mna shift sasa kutoka kwenye winter kwenda kwenye summer. Mambo sasa hiyo ni spring season, yani kwamba is a transition from winter to summer.